Hello friends, it's me Dionisia Stefano, and today I want to talk about early marriage, ndoa za mapema tuseme. Nimeamua kuzungumzia hilo kutokana na experience niliyopata kutokana na ndoa za mapema. Mimi ni mmoja wapo ambao niliolewa mapema katika miaka 18, 19 hapo hivi. Yeah. Siwezi kusema ndoa za utotoni ni mbaya, at the same time siwezi sema ni nzuri, lakini kupitia experience yangu nataka ni share na nyie yale niliyoyapitia. Mimi niliolewa nikiwa na miaka 19, 2010 huko, katika harakati za ujana tena, si unajua ile saa hiyo huambiliki, huambiwi, sijui mzazi akikwambia, unaambia mama tafadhali unaniharibia. Unaona? Yaani unachoambiwa saa hiyo wewe ndo wewe, nani tena mwingine atakwambia? Yeah. Kwa hiyo katika harakati za kugombana na mzazi nini nini, nikaolewa katika miaka 19. Namshukuru Mungu kwa yote. Siwezi sema ilikuwa ni mbaya ama ni nzuri. Yeah. Katika experience yangu ni kwamba ningependa kushauri wasichana wa sasa hivi kutokuingia katika ndoa za mapema. Kwa nini naongelea hilo? Unakuta msichana ndo kwanza miaka 18 ndo unakuta umemaliza labda shule, bado una malengo yako ya kuendelea na elimu ya chuo, bado una malengo yako ya kutimiza yale ambayo ulifaa uyatimize ukiwa kama binti, kwa sababu wazazi wako wanapokusomesha wana malengo na wewe na wanahitaji kama binti yao uyatimize yale malengo yako ili baadaye kesho na kesho kutwa usije ukapata shida. Sasa unayatimizaje hayo ikiwa wewe tayari ushaenda kuwa mke wa mtu, mama fulani? Umenielewa? Inakuwa huwezi kubalance hivyo vyote, na unapoingia katika ndoa hiyo wewe tena inakuwa it's not about you, inakuwa tena ni mambo tena ya kutimiza mambo yale ya kuwa mke. Mume anataka umtimizie malengo yake, wewe unataka utimize malengo yako, bado usichana unakudai. Sasa unakuta you are caught in between. Kwa sababu gani? Utatamani uwe kama wasichana wenzako wa miaka hiyo wafanye wanaoyafanya, partying, going out and all that. Bado utatamani utimize yale unaofanya kuyatimiza kama mke. Bado mtoto anakuhitaji, bado jamii inakujaji tena kwa yale ambayo unayapitia. Kwa hiyo it's a feeling ambayo kama msichana ningependa kuwashauri wasichana wenzangu before getting into marriage waweze kutimiza kwanza malengo yao, ndoto zao. Mimi niliingia kwenye ndoa kwa mapenzi yangu, sikulazimishwa, japo iliwapa shida sana wazazi wangu kwa sababu walitamani niendelee kusoma. Chanzo kikubwa ni kwamba nilipata ujauzito. Kwa hiyo akasema, mimi niko na ile belief kwamba mtoto asizaliwe nje ya ndoa. Na wazazi wangu walikuwa wanasema it's okay, unaweza ukazaa na kuendelea kusoma. Lakini kwa wakati huo mimi ndo nani tena? Nataka kile ambacho nataka sisi. Dunia sitaki nishauri. Yani ilikuwa yani ukiniambia kitu ni kama unanitenganisha na malengo yangu. Maana nilikuwa ndo nishaamua nataka niolewe. Na kingine naweza nikasema ni ushawishi wa pesa. Wakati huo unakuta kitu unachotaka unapewa, baby sijui nini nini nini, umeona zile treatment. Kwa hiyo unaona hakuna ugumu, maisha si ndo haya nimeyapatia. Chochote ninachotaka napata. Nikisema nataka hiki napewa, nikisema nataka hivi nafanyiwa. Nikaona why not? Kwa nini niteseke? Kwa nini nihangaike na elimu ambayo ni ngumu? Kwa nini nihangaike sijui na maisha haya na haya? Nikasema why? Bora nikubali kuolewa. Umeelewa? Bila kujua nilikuwa ninamuumiza moyo mama yangu. Wazazi wangu walitamani niendelee na elimu yangu ili ije kunisaidia hapo baadaye. Umenielewa? Lakini namshukuru Mungu nilipata mume mwelewa, kwa sababu baada ya hapo aliahidi kuniendeleza kimasomo Na aliahidi kusimama na mimi pale ambapo nitahitajika kwa chochote kile ambacho wazazi wangu watataka. Hiyo privilege sio kila mtu anaipata. Sio kila mwanaume atakubaliana na hayo. Umenielewa? Mwanaume akisha kuoa hataki tena mambo ya wewe kwenda kusoma, sijui mambo ya wewe kujiendeleza, anataka uwe kama mama, akirudi nyumbani akute umepika, akirudi nyumbani akute uwe tayari kwa maandalizi ya familia kama mke. Umenielewa? Kwa hiyo sasa kudivide yale mawili, huku kusoma, huku familia, huku mke, unakuwa kama katika wakati huo unashindwa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho ningetamani sana watu wakielewi ni kwamba usishawishike kuingia katika ndoa kwa kitu fulani ukitarajia kwamba kitu fulani nitapata nikiingia kwenye ile ndoa. Ingia kwenye ile ndoa ukiwa tayari ushajikamilishia malengo yako kama mtoto wa kike, ukiwa umeshajitayarishia malengo yako kama binti wa fulani, kwa sababu kwa kiasi kikubwa unawaumiza wazazi wako na walikuwekea malengo ambayo walitamani kama binti uyatimize, unashindwa kuyatimiza. Naweza nikaongelea upande huo, na pia naongelea upande wa wazazi ambao wanawaozesha watoto wao mapema kwa manufaa yao binafsi. Huko ni kumharibia mtoto future yake, kwa sababu angelikuwa yani mtoto angeweza kuyatimiza malengo yake, hataweza kuja kunyanyasika katika ndoa yake. Ninaongea hivyo kwa sababu gani? Unakuta labda amempata mtu ambaye hawezi kumtimizia yale ambayo anatimiza, ambayo kama mwanaume wa familia anafaa kuyatimiza. Mwingine unakuta haachi pesa za matumizi nyumbani. Mwanamke mahitaji yake kama mwanamke hatimizi. Umenielewa? Lakini yule mtoto wa kike angekuwa na kipato chake, angekuwa na elimu yake, angekuwa na kazi yake, asingeweza kunyanyasika kwenye hiyo ndoa. Mwingine unakuta anawaza, nitatokaje katika ndoa hii? Tayari nimeshaingia. Kwetu hakuna uwezo, mimi sina kazi, sina elimu ya kunisaidia, sina biashara ya kunisaidia, ngoja nivumilie. Umenielewa? Lakini angelikuwa ametimiza ndoto zake, malengo yake, kisingekuwa kinamrudisha nyuma kitu. Tunaona sasa hivi wanawake wengi wanapitia manyanyaso kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Anakwambia nikiondoka hapa watoto wangu itakuwaje? Nikiondoka hapa sina cha kuja kuwakidhia mahitaji wanangu, bora nivumilie kwa sababu ya wanangu. Hiyo bora nivumilie kwa sababu ya wanangu ndio inaua wanawake wengi sasa hivi. Wazazi wengi wanapoteza watoto wao kwa sababu ya hicho. Haimaanishi bora, yani haimaanishi okay. Ukiwa kama mzazi, simamia mtoto wako wa kike. Tuache zile fikra potofu kwamba fulani atanionaje, watasemaje, binti yangu kwa nini katoka. Hapana. Kile ambacho mtoto wako anakuambia, msupport. Tayari alishaharibu, iwe kwa yeye mapenzi yake kuingia katika ndoa hiyo, iwe ni kwa mapenzi ya wewe mzazi kumpeleka katika ndoa hiyo, haijalishi. Lakini wazazi especially wa mama, tusimame imara kuwasaidia mabinti zetu ambao tayari wameshaingia katika ndoa kwa wakati, kwa ndoa za mapema tuseme, na hawana jinsi ya kujikwamua kutoka katika ndoa hiyo. Tuwasupport, iwe ni katika kipato, iwe ni katika mawazo, iwe ni katika jamii. Tuwabebe watoto wetu wa kike. Wanawake wanapitia manyanyaso mengi. Anashindwa kuongea kwa kusema kwamba jamii itanifikiriaje, tayari nimeshaharibu, kwetu siwezi kurudi, nitafanya nini? Ila angepata support, akipata support kutoka kwa wazazi wake, jamii yake au ndugu zake, mwanamke anafika mbali sana. Na ikitokea umeshaingia katika hiyo situation kwenye ndoa za mapema, kitu ambacho unaweza ukafanya kama mtoto wa kike, kitu cha kwanza, jisimamie wewe kama wewe. Ninamaanisha nini nikisema hivyo? Jaribu kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Najua ni ngumu, lakini tafuta. Kama ni kusoma, nenda kasome.
Jiendeleze, pata ajira. Kama ni biashara, nenda kafanye. Tafuta jitihada yoyote ile uweze kusimama wewe kama wewe, kwa sababu nyuma tayari umeshatoka, unakoenda ni mbele. Je, utawaacha watoto wako kwa sababu tayari umeshafanya hayo na huna tena jinsi? Hapana. Wewe ni mama, wewe ni mwanamke, unatakiwa usimame imara. Na kitu kikubwa ambacho wamama tunatakiwa tufanye ni kuomba kupata mwanaume supportive, mwanaume ambaye atashirikiana na wewe katika malengo yako, kitu ambacho ni ngumu. Naweza nikaongea hivyo, kitu ambacho ni ngumu kwa sababu unakuta na huyo mwanaume na yeye ana struggle kutimiza ndoto zake, anataka na yeye malengo yake yatimie. At the same time na wewe kama mke unatakiwa umsupport yule mwanaume. At the same time na wewe kama binti unatakiwa ujisimamie wewe kama wewe. Namaanisha nini? Mwanamke, wewe ndio unayelisha familia. Baba mwenye nyumba anakuja nyumbani amekuachia 5,000. Huna kazi, huna biashara, huna chochote, ameondoka. Wewe kama wewe, hiyo hela uilishe asubuhi watoto, mle mchana familia na jioni mle. Umenielewa? Na hapo hapo ujibakishie wewe kama wewe ya kwako ya dharura kama mwanamke. Umenielewa? Laiti ungelikuwa na kipato chako wewe kingine cha pembeni cha kukusaidia ukasimama, hivyo vikwazo vidogo vidogo havitaweza kukuingilia katika mambo yako. Watoto ni wa mwanamke, watoto ni wa mama. Je, leo hii huyo mwanaume amekuacha na watoto wako, unaenda kuanzia wapi? Utabaki ukijilaumu, kwa nini nilikubali, kwa nini nilifanya, kwa nini niliingia? Hapana. Unachotakiwa ni kusimama imara kama wewe. Usisubiri ya kukute kwamba sasa mwanaume tena ndo ashaharibu, yani kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi. Usisubiri mpaka ya kukute ndo ufanye. Jifunze kwa ambao yamewakuta. Anza sasa. Jiwekeze kama mwanamke. Weka akiba yako. Tafuta kitu ambacho unaweza kufanya. Toka nje, katafute kitu cha kufanya ili familia yako na wanao muweze kuendelea kwenda mbele. Katika yote, ili unaposimama imara kama mwanamke, usije ukanyanyasika ukasema sasa kwa sababu sina jinsi basi inabidi nisimame hapa. Hapana. Unapoweza kujisimamia wewe kama wewe, ndipo na huyo mwanaume naye atakuheshimu. Mwanaume aliyekupenda kwa dhati, mwanaume ambaye kweli alikuwa anakuhitaji, atakusupport kwa namna moja ama nyingine. Na asipokusupport, simama wewe kama wewe, hauhitaji kusapotiwa ndio ufanye. Anza sasa, jidundulize. Michezo huko mitaani iko mingi, vyama vingi vya kina mama viko. Toka huko nje, jifunze kwa ambao tayari wameshaanza. Haijalishi, kikubwa usiwe na aibu. Anayeuza ubuyu usimdharau, kipo anachokipata kutoka hapo. Anayeuza hizi dagaa za vibandani usiwadharau, ndio wanasomeshea watoto wao. Usiseme kwa sababu sasa mimi hizo kazi mimi siwezi. Anza na hizo upate experience ili uweze kufanya ambao yale ulikuwa umejipangia wewe kama wewe kufanya. Yaani mimi kama mama, mwanangu akifikia umri ambao labda nimeolewa mimi, nitasimama kidete. Hata nielewa kwa wakati huo najua, lakini piga ua, sitakubali mwanangu aolewe katika umri mdogo. Najua kwa wakati huo kwake itakuwa ni ngumu kunielewa. Hata kama nitamfunga mikono huko ndani mwezi mzima ama yani sitataka kujua. Lakini nitahakikisha kwa namna yoyote ile Mwenyezi Mungu anijalie katika hilo. Atimize kwanza malengo yake kama binti. Ajisimamie kwanza kwa miguu yake mwenyewe. Ndipo sasa aingie kwenye hiyo ndoa. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa tunakutana na mambo ambayo yanaelezeka na yasiyoelezeka. Lakini anapojisimamia imara yeye kama yeye, hatatetereka. Kwa hiyo nitajitahidi katika uwezo wangu mimi mwanangu asiolewe kwenye umri mdogo. Binti wa sasa ambaye anataka kuingia katika ndoa mapema, simaanishi ni mbaya, Kwa sababu kuna ile wanasema kila mtu na Mungu alivyomwandikia ama kila mtu na alivyojaliwa. Lakini nitakushauri kama binti wa kisasa, timiza kwanza ndoto zako, timiza kwanza malengo yako. Ndoa ipo, wanaume wapo na wanazidi kuzaliwa, lakini unaposimama imara, unapojisimamia kwa miguu yako, the right man, the right person will come along. Usikimbilie kwa peer pressure kwamba mbona wenzangu wamefanya hivi, mbona rika langu washaolewa. Umenielewa? Go your way. Enda na mbio zako. Tunasema enda na mbio zako. Usifanye kitu kwa pressure ya watu. Endapo utajisimamia ndoto zako, haitakuwa rahisi kwa mwanaume kukuendesha. Lakini ukijisimamia wewe kama mwanamke, hata yule mwanaume akija akaondoka, watoto wako watakula. Hata yule mwanaume akiamua ameacha kazi ama katika mambo mawili matatu ya kibinadamu yamemkumba, wewe kama mama utasimama imara kuendesha familia hiyo. Lakini unapoingia katika ndoa, wewe kama wewe hujajua future yako, wewe kama wewe hujajua wazazi wako, kwa sababu kuna ile uko kwenye ndoa, wazazi wanahitaji msaada, unashindwa kuwasaidia. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unategemea mtu, na huyo mtu anayetegemea naye ana wazazi wake. Kwa hiyo unakuta unashindwa kusaidia familia yako kutokana na kwamba wewe kama wewe bado hujajitegemea, bado hujaweza kusimama mwenyewe. Lakini ungevumilia ukayatimiza yale ya kwako, ungeweza kuyatimiza ya familia yako pia. Mimi kama mimi napenda kuona Tanzania ya wasichana wanaojituma, wasichana wanaojitambua, wasichana wanaojielewa. Tupende kujituma. Nataka nione kwamba mwanamke ndio mwanaume katika familia. Yaani sijui umenielewa? Mwanamke ndio mwanaume katika familia. Yaani mwanaume awepo kama yupo ndio, lakini asipokuwepo unaweza yote. Isiyo kwamba wewe ndio tegemezi katika hiyo familia. Nataka kuona wanawake wanaojituma, wanawake wanaojitambua na wanawake wanaojielewa.